Harmonize bana siku zote amekuwa akitupa hadithi mbalimbali, vitu vyovyote ambavyo anavifikiria siku zote amekuwa akishare na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa hasa kwenye Insta story pale. Hasa juzi kati hapa ametupa hadithi ya kwamba ana limitations za wasanii ambao wanatakiwa kumuongelesha. Kuna hadhi fulani ya wasanii ambao wanatakiwa kumuongelesha. Sasa kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki alafu haumiliki gari aina ya RangeRover, basi hutakiwi kumuongelesha kwasababu level yako bado haija qualify kumuongelesha. So yeah, baada ya Harmonize kusema kama kuna msanii wa Africa Mashariki hamiliki gari aina ya RangeRover, basi asimuongeleshe. Amejibiwa bana, amejibiwa na msanii kutoka Kenya. Huyu si mwingine bali ni Papa OG. Wanajua ni mazishi. Oh yes, anaitwa KALIGRAPH Jones. Yeye amesema kwamba atamuongelesha Harmonize kwasababu yeye anamiliki gari aina ya RangeRover. Mlijua amekuja kuwatetea, tafuteni Range. Aristotle anasema Range. So yeah, KALIGRAPH Jones yeye anasema atamuongelesha tu Harmonize kwasababu yeye yuko vyedi bana, ana Range. Oh yes, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, of course. Mimi ni Binti Jerry bana. Niko hapa kukupa story huku na mimi similiki Range kabisa. Sio ukasema, ah, mbona unafurahi? Wewe unamiliki Range wewe? Nah. It's not my thing. I don't have money to buy Range, but here I am. I'm talking about Range. So yeah, KALIGRAPH Jones alikuwa kwenye moja kati ya interviews ambazo alifanyiwa na online media za pale nchini Kenya, ambapo akasema kwamba yeye bana, yeye yuko vyedi sana, yani yuko vizuri sana. So ataongea vizuri tu na Harmonize kwasababu ameweka wazi kuwa yeye ndiye msanii wa kwanza nchini Kenya kumiliki gari aina ya RangeRover, na aliinunua gari yake ya kwanza ya aina ya Range tangu mwaka 2017, huku akisema kuwa kwa upande wake hajaweka kizuizi cha kuongea naye hata uwe unatembea kwa miguu, hana shida, muongeleshe tu. Yeye yuko vizuri tu. Yeye sio kama Harmonize kwamba mpaka uwe na Range ndo umuongeleshe. Na. He is fine, he is good, talk to him. Hana shida na mtu. We unatembea zako, we una drive, we unapaa, hana noma na mtu, we muongeleshe tu. Lakini sisi Makonde wetu, we unataka nini? Unafahamu mchezo eh? Ha, Makonde wetu hataki. Unamuongeleshaje umiliki Range? Wewe jiheshimu bana. Mtu kasema usimuongeleshe. Asa wewe kwa nini unang'ang'ania kumuongelesha na Range haumiliki? We vibaya hivyo bana. Heshimu maamuzi ya mtu. Makonde kasema hataki. Kwa nini nini? Mbona hivyo? Mbona mnamlazimisha? Makonde wa watu kasema hataki mumuongeleshe kama hammiliki Range. Wewe muongeleshe KALIGRAPH, yeye ndo kasema hana vizuizi vya kuongea naye hata kama unatembea kwa miguu. Kwa hiyo mimi bana, mimi sasa hivi I'm trying to find a way kuongea na KALIGRAPH Jones. Huyu Harmonize bana nishashindwa, sija qualify. Kwanza kabisa mimi sio msanii, pili mimi sina range, kwa hivyo sija qualify. That's so bad. Oh yes, niachie comment yako hapo chini bana. Niachie comment nini kinapita kichwani mwako baada ya kusikia kauli ya KALIGRAPH Jones kwamba yeye bana, yeye ndo msanii wa kwanza Kenya kununua Range, lakini pia atamuongelesha Harmonize. Ila kikubwa na kizuri kuhusu KALIGRAPH Jones, yeye amesema hana noma na mtu unatembea kwa miguu, wamuongeleshe tu, hana limitations. Niachie comment yako hapo. Mimi naitwa Bintu Jerry, Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that, I'm done. Bye.
Like he doesn't want to talk to people wale wana RangeRover ni sawa. Mimi tutaongea na yeye sababu mimi si unajua yani nini. But mimi yani haijalishi kama unatembea, mimi ongea na mimi tu yani. Yeah, mimi sijaweka limitation.